Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV kokote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni Jumatatu tulivu sana ya Disemba 5 mwaka 2022. Jina langu ni Marcelina Canisius. Kwa siku ya leo nitakupitisha katika gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani, gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza kuangazia gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni vigogo 2000 nafasi 30 CCM waomba kuteuliwa kuwania ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia kundi la Kapu, wamo mawaziri, wajumbe wa sekretarieti. Shaka asema ni dalili ya demokrasia na chama kuimarika, ni katika ukurasa wa pili. LATRA kutoa vibali daladala kwenda mikoani, hiyo ni kutokana na ongezeko la abiria kwenda mikoa mbalimbali mwishoni mwa mwaka huu, hivyo LATRA imeamua kutoa leseni za muda mfupi ili kusaidia hali hiyo ya usafiri, ni katika ukurasa wa 3. Walioasilika uchaguzi 2020 kudai haki kortini, ni huko Zanzibar ambao waliasilika kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wameenda mahakamani ili kudai haki zao, ni katika ukurasa wa 5. Mtuhumiwa adaiwa kufia mahabusu polisi. Undani wa habari unapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia wamkosoa George Weah kavinjari huko Qatar, ni katika ukurasa wa 23. Muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo ni huu hapa. Kunako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kubwa kabisa ni sekondari 232 za kata kukamilika wiki ijayo, ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia wanaharakati wataka sheria kudhibiti ukahaba, ukurasa wa 3 umebeba vema habari hiyo. TANESCO yataja sababu kuchelewa mita janja, ni katika ukurasa wa 2. Serikali yashauriwa mambo 7 sera ya mambo ya nje. Je, ni mambo gani hayo ambayo serikali imeshauriwa katika sera ya mambo ya nje? Ni wasaa wako kuweza kupata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kuangazia ukurasa wa 7, utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha ofisa uuguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Josephat Katoto akimpima wingi wa sukari mwilini mkazi wa mkoa wa Lindi aliyefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine SRRH kwenye kambi maalum ya siku 3 ya uchaguzi na matibabu ya moyo inayofanywa na wataalamu wa afya wa JKCI kwa kushirikiana na wenzao wa CRRH. Hiyo ndo habari picha inatamatisha katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo linaonekana hivi siku hii ya leo. Ikiliangazia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa kabisa ni utata wa kiafya walimu na wanafunzi wanapochangia vyoo vya shule. Lakini pia watawa wajitosa kusitiri walimu wa kike, ni katika ukurasa wa 26. Inawezekana bandari Dar kuwa kinara Afrika, ni katika ukurasa wa 4. Mbowe atinga Marekani na ajenda 4 za kisiasa, ni katika ukurasa wa 20, kumrazi, katika ukurasa wa 2. Mwili wa askofu uliokutwa ziwani kuzikwa Mwanza, ni katika ukurasa wa 3. Mwonekano gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni huu hapa kwa siku hii ya leo. Gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, kubwa kabisa ni ha we Fei utaua, airejesha Yanga kileleni na dili lake la Azam liko hivi. Je, liko vipi? Ni wasaa wako kuweza kupata gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, na ukaangazia ukurasa wa 2. Lakini pia Phil afichua alivyotosa Yanga, asema yupo Simba kimkakati, na Mgunda anika siri Coastal. Ni habari katika ukurasa wa mbele gazeti Mwanasport, Kata kiu ya michezo na burudani. Ikihamia katika ukurasa wa nyuma wa magazeti, kurasa za nyuma za magazeti, nikianza na gazeti Mwanaspoti ambapo kubwa kabisa ni utapigwa mwingi huku Japan na Croatia kule Brazil na Korea Kusini. Ni katika ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Vile vile katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa kabisa ni Mayele na Phil wapishana kwa rekodi ligi kuu. Ni wakati wakigongana kwa vita ya ufungaji bora, kila mmoja akiwa na mabao 10. Ni katika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Mgunda na ushindi Simba ni katika ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kona ya michezo kubwa kabisa, Mgunda asema uzoefu umeibeba Simba. Mgunda asema uzoefu umeibeba Simba ni katika ukurasa wa nyuma gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Ufaransa yatinga robo fainali ni baada ya kuichapa Poland mabao 2-1 hapo jana. Katika gazeti Mwananchi Tanzania upande wake wa michezo, habari kubwa kabisa ni boli limetembea duru ya kwanza. Boli limetembea katika duru ya kwanza. Undani wa habari unapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini vile vile habari ambayo inatamatisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo ni Gay afuzu dunia mguu mmoja Olympic. Gay afuzu dunia mguu mmoja Olympic. Umefika tamati katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Asante na kwaheri kwa sasa. Mimi ni Marcelina Canisius.